بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1442، katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabiiullah Yusuf alayhi salatu wassalam, na tulifikia katika matukio yaliyotokea katika maisha ya Yusuf, ndoto aliyoiona mfalme. يقول الله سبحانه وتعالى: وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. Na siku moja mfalme alisema, إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف, hakika mimi nimeota ng'ombe 7 wanene walionona wanaliwa na ng'ombe 7 waliokonda. Wa 7 sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat, na mashuke 7 mabichi na mengine makavu. Ya ayuha almala'u aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun, enyi waheshimiwa, niambieni maana ya ndoto zangu ikiwa nyinyi mnaweza kuelezea ndoto. Qalu adghathu ahlamin wama nahnu bitawili alahlami bialimin, wakasema hizi ni ndoto zilizoparanganyika, zimechanganyika, wala sisi sio wenye kujua maana ya ndoto hizi. Maana ingelikuwa ni ndoto nzuri yaeleweka, tungekwambia maana yake, lakini hii haina maana, kama kumwambia achana nayo tu. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. Hapo akasema yule aliyeokoka katika wale wawili akakumbuka baada ya muda, mimi nitakwambieni tafsiri yake, basi nitumeni. Yusufu ayuha as-siddiq aftina fi 7 baqaratin simani ya'kuluhunna 7 ijaf wa 7 sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat la'alli arji'u ila an-nas la'allahum ya'lamun. Yusuf, ewe mkweli, tueleze nini maana ya ng'ombe 7 wanene kuliwa na ng'ombe 7 waliokonda na mashuke 7 mabichi na mengine makavu, ili nirudi kwa watu wapate kujua. Allah subhanahu wa ta'ala katika hili jambo alikadiria kwa rehma zake mfalme wa Misri akaota ndoto ambayo tumeisoma hii aya. Waqala al-maliku inni ara 7 baqaratin simanin ya'kuluhunna 7 ijaf wa 7 sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Hadhihi ru'ya ra'aha malik Misr fi dhalika az-zaman. Hii ni ndoto ambayo mfalme wa Misri katika wakati ule wa Yusuf alayhi salatu wassalam aliiota. Na wanawavyuoni Wengine wakazungumzia kuhusu huyu mfalme, je, ni mfalme yupi huyu? Lakini hilo halituhusu, jina lake aitwa nani kadha. Muhimu yule mfalme aliyekuwa pale Misri aliota hii ndoto. Kwa hiyo kumjua yule mfalme jina lake ile hatufaidishi sisi chochote. Wa inma yufiduna almaana alladhi ishtamalat alayhi hadhihi alayat, kile ambacho kinachotupa faida ni kuelewa maana ya hizi aya kama alivyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Raa hadhihi ar-ru'ya al-ajiba, mfalme aliota hii ndoto ya ajabu. Naangalia hapa ibara Allah subhanahu wa ta'ala aliyoitumia. Yule mfalme hakusema inni raaitu, wa inma qala inni ara. Na ilikuwa ikiwa ni kawaida aseme inni raaitu, li'annahu manamun qad madha, alilala ishapita, niliona. Walakinahu qala ara, يريد أن ينبه الحاضرين إلى أن الأمر رؤيا وأنه يستحضرها تماما كأنه يراها الآن. Hapa yule mfalme ataka kuwaambia wale watu kuwa hii ni ndoto ambayo ina tafsiri yake. Na hapa akatumia inni ara, kana kwamba aiona pale akiwa macho, namna alivyoielewa ile ndoto. Ndoto ilikuwa wazi kabisa. Na kile ambacho kimemshangaza huyu mfalme, annahu raa anna an-naqisa al-hazil ad-da'if ya'kulu al-qawiy al-kamil, kile ambacho kina upungufu dhaifu ndiyo kinachokula kilichokuwa na nguvu kilichokamilika. Wa hadha amrun gharib, ni jambo la kushangaza geni kwake. Wataja أهل الكتاب katika Israiliyat anna al-malika ra'a al-baqarat as-siman wal-baqarat al-ujaf, yule mfalme aliona wale ng'ombe walionona na ng'ombe waliokonda, akawaona wote wawili. Wa kaifa anna hadhihi al-ujaf ta'kulu as-siman, na akaona namna gani wale waliokonda wanavyowatafuna na kula wale walionona. Faqama min nawmihi mafzu'an, ni bwana akaamka usingizini akiwa ameshtuka na hofu. Thumma aada wa nama maratan thaniya, kisha akarudi tena kulala. Faraa sanabil, akaona mashuke yale, sanabil yabisa wa sanabil khadra, kuna mashuke yale ambayo yamekauka na mengine mashuke bado yako rangi ya kijani, yani yana maji yake. Na mashuke mfano wake niseme kama chochote kile ambacho ndani yake huwa kuna kile kinacholiwa, yani ufuniko, kama ni konde kama nini ziko kule ndani. Akaona haya yamekauka na haya makavu, lakini katika kile cha ajabu, thumma tati hadhihi as-sanabil al-yabisa fataltafu ala as-sanabil al-khadra, yale mashuke yale yaliyokauka yazunguka yale ambayo bado ni kijani, hata takuna kaannaha iltahamatha, kama kwamba yamemizwa yale mashuke ya kijani na yale mashuke makavu yaliyokauka. Faqama fazi'an marratan thaniya, akamka mara ya pili akiwa ameshtuka. Kwa hili jambo lilivyokuwa ni geni, aiqana anna fi hadha al-amr sharran, alikuwa na yaqini huyu mfalme kuwa hapa ni kama naonywa kutokamana na shari fulani, kuna shari hapa. Mfalme alipoamka siku ya pili, jamaa al-maliku al-hukama was-sahara wal-kahana wal-ulama fi dhalika az-zaman thumma qassa alayhim hadhihi ar-ru'ya. Mfalme akawakusanya wale wetu watu wenye kurejelewa kwao katika watu wa hikma na wanawavyuoni wakati ule, wakaitwa makuhani, wakaitwa wachawi mbele ya mfalme wote.
Wakakusanywa, kisha akawaeleza hii ndoto, mimi mmeota kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Wale mabwana wakamjibu na kusema qalu adghathu ahlamin wama nahnu bitawili alahlami bialimin. Wadhaght huwa alkhalit, kitu ambacho kimechanganyikana kimoja na kingine. Alkhalit yani kuna kitu hapa kikavu na kitu kimekauka, ng'ombe wamenona, wengine wembamba, kuna kama mambo yameingiliana ingiliana hivi. Kwa hivyo hii ndoto haiwezi kuwa ni ndoto ina maana. Kwa wakaita ni adghathu ahlam, ndoto imechanganyikana changanyikana, kwa hivyo haina maana. Na ndoto kama hizi sisi hatuwezi kukufasiria, wa nahnu la na'lamu ta'wil al-ahlam wa inma na'lamu ta'wil ar-ru'a. Sisi tunajua kutafsiri ndoto, lakini ndoto za namna hii hizi ambazo hazina maana sisi hatujui kuzitafsiri. Yani kama wajifanya wao wajua, lakini hii haina maana. Na hapa wanaovyuoni wakataja kuwa hawa mabwana wamekusanya makosa matatu ndani ya hili jawabu walilojibu. Kosa la kwanza, aljahl. Hawa jamaa walikuwa ni wajinga, yani hawana ilmu na kusudia jahl. لأن الأمر كان رؤيا وما كانت أضغاث أحلام. Kwa sababu hii ilikuwa ni ndoto, haikuwa ni ndoto yenye kuchanganyikana, ni ndoto ambayo ina tafsiri yake. Walakin za'amu jahlan anna ru'ya al-malik adghath ahlam, lakini wakadai kwa ujinga kuwa ile ndoto ya mfalme ni ndoto iliyochanganyikana na ndoto ambayo haina maana. Wa huwa jahlun, jahlun minhum. Kadhalika katika kosa ambalo wamelifanya katika kujibu jawabu hili, takallamu biduni ilmin, baada ya kuwa tayari mtu hajui, kisha wakazungumza bila ya ilmu. Ilikuwa aula waseme nini? La na'lam, sisi hatujui hili jambo. Kadhalika katika kosa walilofanya la tatu, idda'u annahum ulama birru'a, wamedai kuwa wao ni wajuzi wa kufahamu ndoto. Fahum juhal thumma aftau bibatil thumma idda'u annahu law kana ru'ya lakunna alimna. Mwanzo ni wajinga, kisha wakatoa fatwa ya batil, kisha juu yake wakadai kuwa ingelikuwa ni ndoto ya kisawasawa sisi tungelijibu, tungelikueleza. Kwa hivyo wakadai fadhila ambayo hawana. Mambo matatu mabaya haya yamepatikana katika jawabu la wale watu. Allah subhanahu wa ta'ala sema, waqala alladhi naja minhuma wadhakara ba'da ummatin ana unabbiukum bita'wilihi faarsilun. Tumetangulia huko nyuma kutaja kuwa ukiangalia kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam utakuta mara nyingi kumetajwa jambo la nini? La ndoto. Kuanzia mwanzo yeye mwenyewe sema inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Na ndoto ile ya mwanzo ikawa ni sababu ya Yusuf alayhi salatu wassalam kuingia katika mtihani na kuonjwa. Na hapa ikaja ndoto nyingine ambayo ni bishara njema kwa Yusuf alayhi salatu wassalam, na ni rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika tuliwahi kugusia ndoto ya wale watu wawili waliofungwa pamoja na Yusuf alayhi salatu wassalam, na pale ndio ilikuwa mwanzo wa faraja ya Yusuf, sababu huyu bwana aliyezungumza haya maneno ni katika wale waliotafsiriwa ndoto waliokuwa pamoja na nani? Na Yusuf alayhi salam ndani ya jela. Kwa Yusuf ana visa na hizi ndoto. قال الله تعالى وقال الذي نجا منهما وادكر أي تذكر بعد مدة، akakumbuka baada ya muda. والذي نجا منهما هو ساقي الملك، Yule aliyeokoka katika wale wawili tulitoa kisa chao kwa nyuma ni yule aliyekuwa akimnywesha mfalme pombe. Alipomuona mfalme amewakusanya wachawi, makuhani, wanawavyuoni, wasalahum an hadhihi ar-ru'ya fa'ajazu anha, akawauliza kuhusu ndoto, wote wakashindwa. Tadhakkara Yusuf sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, akamkumbuka Yusuf alayhi salatu wassalam. Yusuf alayhi salam akamkumbuka. وهذا يؤكد أن قول الله تبارك وتعالى فأنساه الشيطان ذكر ربه أن المقصود هو الساقي. Anayekusudiwa hapa ni yule aliyekuwa akimnywesha mfalme pombe, ndiye anayekusudiwa faansahu ash-shaytanu dhikra rabbih, shetani akamsahaulisha kumtaja Yusuf kwa nani? Kwa mfalme, kuwa madhulum, yuko jela. Falabitha fi sijni bid'a sinin. Huyu bwana alipoona ile hali iliyoko pale, qala ana unabbiukum bitawilihi, qalaha ala sighati aljazm. Hapa akazungumza kwa kukata, hana shaka kuwa mimi nitawaeleza tafsiri ya hii ndoto, pamoja na kuwa ameona wanavyuoni pale, wachawi, makuhani, wote wameshindwa wale, akaona wote wameshindwa, ajazu, lakini ile thika aliyokuwa nayo juu ya Yusuf alayhi salatu wassalam, hana shaka kuwa Yusuf yuwajua. Mimi najua yuwajua, sababu ameona mambo kule wakiwa ndani. Chakula hakijaja, Yusuf leo mtakula chakula fulani, kikija ni hivyo hivyo. Ndoto zao akawaeleza jawabu ya ndoto zao zikawa kama vile alivyoeleza Yusuf alayhi salatu wassalam. Kwa hapa akamwambia nipelekeni, mimi nitawaletea jawabu, pamoja na kuwa amewaona wote wameshindwa mbele yake, sababu yeye wapita pale amnyosha mfalme, asikia wameshindwa watu wote wakubwa katika nchi ya Misri, ambapo wakati ule mfalme bila shaka atakuwa na wale watu wake wako juu kabisa, wameshindwa wote. Asema ana unabbiukum bitawilihi faarsilun, mimi nitawaambia. Maana ana imani kabisa juu ya Yusuf alayhi salatu wassalam kwa hili jambo halitamshinda. Tena akalisema wazi, qalaha jahran, hakulisema kwa siri wala hakupenya mwanzo akaenda kwa Yusuf, hebu vipi, kuna ndoto utaweza kujibu hii? Utaiweza hii? Lakini hata hajamwambia kitu Yusuf, hajamuona. Qalaha an thiqatin tamma bi Yusuf alayhi salatu wassalam, ana imani kabisa kuwa Yusuf atatuambia tafsiri ya hii ndoto, mimi sina shaka. Na hapa amesema wazi, kaannahu yarudda ala haula, kama ambaye wawarudi wale wote walisema adghathu ahlam, ataka kuambia hii si adghathu ahlam, hii ni ndoto na ina tafsiri yake. Wa ana saunabbiukum bitawilihi, mimi nitawaambia tafsiri, lakini nipeni ruhusa, nipelekeni wapi? Jela. Fa arsalu, nenda bwana, kufunguliwa milango, kamuni Yusuf. Alipofika tu pale akaanza na Yusufu ayuha siddiqu aftina, وقدم بين يدي سؤاله ثناء على يوسف لما يعرفه عنه من كمال الأخلاق. Akatanguliza na utangulizi huu wa kumsifu Yusuf alayhi salam, Yusufu ayuha siddiqu, ولم يقل أيها الصادق, hakumwambia ewe mkweli tu hivi hivi, وإنما قال الصديق, kama alivyosema Mtume sallama, wa inna ar-rajula la yasduq wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqan, yani amefika upeo katika ukweli, fika juu kabisa katika ukweli. Aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un hijaf wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun. Na hapa huyu bwana ni kama amechelea kuwa Yusuf alayhi salatu wassalam Aweza kukataa kumjibu, aweza kukataa kumjibu kwa sababu amefungwa kwa dhulma. Na akachelee si Yusuf pia akaniambia adghathu ahlam, na mimi kule nishawaambia wa ana unabbiukum bitawili farsilun. Kwa hivyo akafanya istidrak, sema la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun. La'allahum ya'lamuna madha? Wanaoviona wataja ihtimal mbili. La'allahum ya'lamuna tafsira hadhihi ar-ru'ya, yani huenda wakajua, ili wakajua tafsiri ya hii ndoto. Kwa hivyo wajiandae kwa lile ambalo yatakana wajiandae nalo. Au pia la'allahum ya'lamuna fadlaka wa ya'lamuna adh-dhulma alladhi waqa'a 'alayka, ili nikienda nikiwapelekea wajue fadhila yako wewe na wajue kuwa umeangukia katika dhulma. Kwa hivyo itakuwa ni sababu ya wewe kutoka wapi? Kutoka jela. Niambie mimi nikienda kuwapelekea salamu watajua kuwa kuna mtu kule ndani ambaye amefungwa kwa dhulma, ni mtu mwema, ni mtu wa kheri. Wa huna yadhharu lutfu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio tuona namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyopitisha rehma yake bila ya mtu yoyote kujua, namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyopitisha mambo yake. Kwa mfano, law anna al-malik kallama as-saqi ibtida'an, waonaje kama yule mfalme alipoiota ile ndoto, yule bwana anayemnywesha ameingia labda chumbani kwake, amletea maji ya manini, akamwambia bwana, mmeota ndoto. Yule bwana angemwambia moja kwa moja, mimi namjua mtu yafasiri ndoto, bila yeye kuwaita nani, kuwaita wale wachawi wala wanaovioni wala nini, moja kwa moja angepata nini? Angepata jawabu. Lau kama mfalme angefanya hivyo. Na hapa ukiangalia, yani angemfanyia hivyo, kisha Yusuf akajibu, akarejea na jawabu kwa yule mfalme. Kisha baada ya pale yule mfalme akawakusanya wale wachawi na makuhani, akawaambia hebu angalieni bwana, mimi nimeota hivi na hivi ndivyo ilivyofasiriwa. Wangesema nini wale jamaa? Sema naam naam, sisi pia tunajua alikuwa ni hiyo tafsiri yake, sio? Sababu ushaisikia jawabu lake, ushasikia jawabu lake. Lau kama ungetuuliza sisi pia tungekwambia hivyo hivyo. Jamaa sio jipendekeza tu. Ikiwa unasema urongo pale adghathu ahlami wama nahnu bitawil ahlam bialimin, walikuwa waweza kabla ya hapo kusema kwa sisi tunajua pia hiyo, ungetuuliza sisi mwanzo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kudhihirisha fadhila ya Yusuf alayhi salatu wassalam. Mwanzo akadhihirisha kushindwa kwao. Subhanallah, hadha min lutfi Allah bi Yusuf alayhi salatu wassalam. Kama kwa mfano katika kisa cha Adam alayhi salatu wassalam ambao tuliwahi kutaja, Allah subhanahu wa ta'ala sema wa'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ika. Mwanzo kumuuliza Adam, faqala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin, qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Mshashindwa sio? Mmeshindwa. Allah subhanahu wa ta'ala qala ya Adam anbi'hum bi asma'ihim. Sasa Adam wewe eleze. Ona sasa akizungumza Adam ikadhihirika ile fadhila ya Adam alayhi salatu wassalam kuwa Allah amemfadhilisha na hii ilmu pasi na malaika. Na hili ni jambo Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia katika kuonyesha fadhila ya Yusuf. Kadhalika tizameni siku ya kiyama, ile hali itakavyokuwa nzito kwa watu siku ya kiyama. Watu wataelekea kwa Adam wakamtake Adam awaombee shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Adam ataomba udhuru. Watakwenda kwa Nuh, fa Ibrahim, mpaka watakwenda kwa Musa alayhi salatu wassalam, watakwenda kwa Isa. Kila mmoja atoa nini? Atoa udhuru.
Kisha watakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayaqulu ana laha ana laha, mimi hapa nitaombea shafaa, mimi naenda kuombea shafaa, salawatullahi wasalamu alayhi. Lau kama kwa mfano watu mwanzo tu wangekwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, kisha wakamwambia tuombee shafaa, na Allah akaikubali shafaa yake, mtu aweza kusema lau kama wangekwenda kwa Ibrahim pia ingelikuwa inkubalika, wangekwenda kwa Adam pia, wangekwenda kwa fulani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amejalia watafanya hivi. Na pamoja na kuwa leo sisi tuzungumza hivi, usifikirie ati siku hiyo utakumbuka si katika ile hadithi tulisoma kuwa tukienda kwa Adam atajibu hivi na tukienda kwa huyu atajibu hivi, twendeni tu moja kwa moja. Haiwi hivyo, itakuwa kama alivyoeleza Mtume sallam, watu watakwenda wenyewe kwa Adam wote, he bwana tuombe shafaa, atatoa udhuru. Waende kwa Nuh atatoa udhuru, kwa Ibrahim atatoa udhuru, Musa, Isa. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala atakakudhihirisha fadhila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwa yeye daraja yake ndiyo iko juu zaidi kuliko mitume wote alayhi salatu wassalam. Na hapa pia katika lutfi ya Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia ile ndoto iotwe na mke wa mfalme, wala na waziri katika mawaziri wa mfalme, wala yule anayemnywesha pombe mfalme, wala yeyote katika raia aje pale amgotee mfalme, bwana mmeota ndoto, mimi sijekawa ina balaa hii, mfalme nisikize mimi, pengine hata asishughulikiwe. Mfalme akaidharau kwa mfano, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaijalia ile ndoto iotwe na mfalme mwenyewe, ishughulishe nchi nzima. Aliota ni mfalme bwana, nchi nzima yahangaika, yataka kujua kuwa maana yake nini. Sababu ingelikuwa mtu mwingine ingelikuwa ni kitu kidogo, lakini sasa ni mfalme mwenyewe. Na katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala akalijalia hili jambo liwe hivyo. Sasa Yusuf alayhi salam ameulizwa tayari swali. Hili swali lataka nini? Jawabu. Je, maana yake ndoto nini? Tutakuja kusema kikao kijacho inshallah, tutaanza hapo kuwa nini maana ile ndoto, alafu yaliyotokea baada ya yeye kuifasiri ile ndoto inshallah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.